Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaagiza waendeshaji wa awamu ya pili ya mradi wa mabasi yaendayo haraka BRT kuhakikisha wanafanya kazi usiku na mchana ili kukamilisha maeneo yaliyobaki yatakayowezesha mradi huo kuanza kutoa huduma ndani ya muda mfupi. Majaliwa ameyasema hayo Agosti 13, 2025 wakati akikagua mabasi mapya kwa ajili ya awamu ya pili pamoja na miundombinu ikiwemo kituo kikuu cha mabasi hayo cha Mbagala Rangi Tatu na kituo cha gerezani jijini Dar es Salaam.
Jambo hili linawagusa sana wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla wanaoingia jijini Dar es Salaam kupata huduma za haraka za usafiri kwa njia ambazo wamepangiwa. Na kampuni ya Mofat imepangiwa njia ya kutoka katikati ya jiji kwenda Mbagala, njia ambayo ina idadi kubwa ya abiria na pia msongamano kwa magari yanayotoa huduma sasa ambayo ni daladala. Lakini pia njia hiyo toka tumemaliza ujenzi imekaa muda mrefu bila kutoa huduma, na sasa mabasi yameshafika ya njia ya katikati ya jiji kwenda Mbagala. Yako maeneo kadhaa ambayo tumezungumza kuyaimarishwe ili mabasi yaanze kazi. Moja, tunataka mfumo unaowezesha mabasi hayo kufanya kazi ambao ni wa gesi, na Watanzania mnajua gesi ni miongoni mwa nishati ambayo tumewekea msisitizo wa matumizi yake yaanze mara moja, na tunafurahi tumeanza kupata mabasi haya 99 yatakayoanza kutumia mfumo wa gesi.
Kadhalika, Majaliwa amemwagiza Mkurugenzi Mkuu wa kampuni ya utoaji huduma ya usafiri ya Mofat, Mohammad Kassim, kuhakikisha anakamilisha haraka taratibu za utoaji wa mabasi 99 yaliyopo bandarini ili kuwezesha huduma hiyo kuanza kwa wakati.
Tumeambiwa mitambo itaingia wakati wote, ifungwe kwenye vituo vyetu kwa haraka sana, na ikiwezekana usiku na mchana, ili huyu mmiliki wetu, mwekezaji wetu wa mabasi hayo yasikae bila kutumika kwa muda mrefu. Taratibu zimeshaagiza. Na kwenye eneo hilo la ukatishaji wa tiketi kwa njia ya kielektroniki, DART wenyewe wana kadi zaidi ya 200,000. Tumewataka waziuze wananchi wamiliki, ili anapotaka kutumia atumie. Lakini tumeagiza Wizara ya Sayansi na Teknolojia zile kadi zinazotumika uwanja wa mpira Benjamin Mkapa na zenyewe zitumike. Na tunazo taarifa Bakhresa ameanzisha kadi zinazosafirisha kwenye meli zake na zenyewe zitumike. Hata za mabenki na zenyewe zitumike, ili mradi kadi hiyo inakuwa na fedha, na kadi hiyo itumike kwenye mashine zetu tulizonazo kuparuza ili fedha ijikate na mtu apate huduma.
Aidha, Majaliwa ametoa wito kwa Watanzania kuchangamkia fursa ya ajira zitakazotokana na mradi huo ikiwemo udereva.
Tuna magari 99. Tumefanya usaili, tumeita madereva wanaoweza kuendesha, tumewapata 53 tu. Bado hatujapata madereva wa kutosha magari yote 99. Nitoe wito kwenu wa Tanzania, madereva mnaoweza kuendesha magari ya ukubwa huu, nendeni NIT, chuo cha usafirishaji, nenda kapate shule ya muda mfupi, ufanye na majaribio, wakiridhika wakupe leseni, uje upate gari huku ya kuendesha. Haya ni mabasi ya mwanzo tu. Njia hiyo inahitaji mabasi 277 na yanaendelea kuja. Yamekuja 99, yatakuja 54 na mengine 30, halafu na mengine. Kwa sababu njia hiyo haishii Mbagala tu, kutakuwa na mabasi yatatoka Mbagala Rangi Tatu, Kongowe kwenda Kigamboni. Yatatoka Mbagala kwenda Chamazi, yanapita hiyo barabara kwenda kutokea barabara ya Gongo la Mboto. Toka mabasi kama 377 yanahitaji madereva. Kwa hiyo ni fursa kwa Tanzania sasa kwenda kusoma NIT.
Tunatarajia kuwa na mabasi zaidi ya 1000 kwa barabara ile na hizo njia zilizobaki, hii ya Gongo la Mboto, lakini pia hiyo njia ya kwenda Kivukoni ambayo pia tumeipa kampuni nyingine. Kwa hiyo tunahitaji eneo hilo likamilike. Kwa huu Mbagala sasa, hii ni hatua ya mwisho ya ukaguzi ili shughuli ya mabasi ianze.
Waziri Mkuu pia ametembelea ujenzi wa kituo maalum cha kujazia gesi kwa ajili ya mabasi hayo kinachojengwa katika kituo cha Mbagala Rangi Tatu na kuiagiza kampuni ya Lake Oil inayotekeleza mradi huo kuhakikisha wanakamilisha usimikaji wa mitambo ili waweze kutoa huduma. Katika ziara hiyo, Waziri Mkuu ameambatana na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, William Lukuvi, Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Zainab Katimba, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Dr. Jim Yonazi, pamoja na watendaji wengine wa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, LATRA, Wakala wa Mabasi Yaendayo Haraka DART na Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Zaituni Mkwama.